Namuomba bosi wa maji wa mkoa Ausa na Lwasa, kaeni hapo mbele mtupe majibu. Mzee, chukua microphone tupe maelezo mzee. Ni kwako?
Hapana.
Ni mradi wako?
Hapana.
Ni mradi wa nani?
Unasimamiwa na Mamlaka ya Maji na Usafi wa Mazingira ya Arusha, AUSA.
Awe. Toma majibu. Tunataka maji.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kwanza nikiri ni kweli kuna upungufu wa maji, lakini AUSA tulichimba kisima eneo la Sinya, tukapata kisima ambacho kinatoa maji mengi lita 100,000 kwa saa, na mradi huu kisima kile tulikichimba ikiwa ni mojawapo ya visima ambavyo vilikuwa vichimbwe kwenye mradi wa Arusha Jiji, lakini baada ya kuona kwamba watu wa Namanga kuna shida kubwa ya maji, ilibidi tuchimbe kile kisima kwa ajili kije kuongeza kiasi cha upatikanaji wa maji kwa mji wa Namanga, kwa sababu ukiangalia kwa sasa kiasi tunachokileta Namanga hakitoshelezi. Mradi ambao tuliutekeleza mara ya kwanza kabisa mwaka 2000, kuanzia mwaka 2019 mpaka mwaka 2019, mradi ule ulikuwa unatoa maji Mto Simba kupeleka Longido na usanifu ulikuwa unakidhi mahitaji hayo, lakini baada ya kuonekana kwamba Namanga kuna changamoto ya maji, wizara iliona ni vizuri kupunguza kiasi fulani cha maji kukileta Namanga kupunguza makali ya maji. Wakati huo tukiwa tunajipanga kutekeleza mradi mkubwa, kwa hiyo tukawa tume extend ule mfumo wa maji ambao tulikuwa tumeupeleka pale Longido tukauleta Namanga. Kwa hiyo tukaongeza kiasi cha manga hapa Namanga pamoja na kata ambayo inapita wakati tunakuja hapa Namanga ya Kimokoa.
Ungelikuwa umepewa nafasi ya kuniombea kula,
Ndio.
ningepata ngapi? Yaani mimi mkuu wa mkoa tungekuwa tunapigiwa nini? Tunachaguliwa, tunapigiwa kula. Alafu huyu ndio nimempa jukumu la kunisaidia kwenye sekta nini? Kwenye hii wilaya hapa, ningepata kula ngapi?
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kwa hapa kwa vile tunahudumia kwa kiasi cha maji tulichonacho ni 40%, yawezekana ingekuwa ni hivyo kwa sababu ule mradi mwingine ndio tunategemea utafika asilimia.
Haya, tunafanyaje kupandisha kiwango cha kukubalika kwetu kwenye sekta yako unayoisimamia wilaya yetu ya Longido?
Kiukweli Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, ni kuongeza kiasi cha maji ili wananchi waweze kupata maji kwa muda wote.
Tunaongeza lini?
Kutokana na majibu ambayo tumepewa wizarani, mwaka wa fedha unaoanza tunatarajia kuanza kutekeleza ule mradi kutokea Sinya kuja Namanga.
Tunatarajia.
Ndio.
Hayo matarajio tunaweza kubaki nayo sisi na sisi wananchi.
Kabisa mkuu.
Hawahakikishie wananchi.
Namanga oye. Naomba niwahakikishie.
Namanga oye. Unaona inavyokuwaga ngumu kwenye kipindi cha uchaguzi kuomba kula eh?
Nimeona Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa.
Lakini nyinyi huwa mkikaa huku ndani mnasema ngoja tuwaone wanavyonyooshwa.
Hapana.
Si mnakuwa na watendaji, yani nyinyi ya musi. Tena mnasema sisi siasa haituhusu. Mimi natafuta kula za Daktari Samia Suluhu Hassan, natafuta kula za mbunge, nataka kula za diwani, nataka kula za wenye viti wote wa vijiji, vitongoji na mitaa.
Hapana.
Mtendaji, nataka unihakikishie namna gani hawa wananchi wananiunga mkono.
Mheshimiwa, mwaka wa fedha unaoanza tunategemea mradi tutautekeleza na tutaukamilisha kwa wakati.
Tulipokuwa kule Sinya, nilikuuliza maswali. Umradi wa kile kisima kirefu kinachotoa lita 100,100 kwa saa ni takriban lita 2,400,000 kutoka Sinya mpaka hapa Longido, nani hapa Namanga, mahitaji ya wananchi lita ngapi kwa siku?
Ukiwa kiongozi usiosikiliza unaowaongoza, kuna wakati.
Mahitaji ya Namanga ni 2,400,000 kwa siku.
Kwa hiyo ule mradi unatoa lita 2,400,000 kwa siku.
Kwa siku, ndio.
Maanake ule mradi ukikamilika, wananchi wote wanapata maji.
Ndio.
Je, maji hayo yanatoka kiwango sawa nyakati za masika na nyakati za kiangazi?
Ndio Mheshimiwa, kwa vyanzo vya visima virefu. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kwa vyanzo vya visima virefu ile tunasema uzalishaji wake unakuwa constant, hakuna upungufu. Lakini kwa sasa changamoto tunayoipata kwa sababu tunatumia mto. Chanzo cha mto,
Hebu ngoja kwanza, ngoja. Wakati tunaongea kule ulikuwa na mtu mwingine, yuko wapi?
nilikuwa na meneja wa Longido.
Meneja yuko wapi wa Longido? Meneja, kule ulisema kipindi cha kiangazi kile kisima kinaweza kutupa kiasi gani cha maji?
Mheshimiwa, kwa kisima kama alivyosema mkurugenzi hapa.
Nakuuliza kule ulisema. Unajua msio mnaongea afu kila mkutano mnanipa lugha nyingine, si ndio?
Hapana, kule nilikuwa
Kule ulisema kipindi cha kiangazi tunapata kiasi gani?
nazungumzia chanzo cha mto Simba, sio kisima kile ambacho kimechimbwa pale.
Kwa chanzo cha mto Simba kinapungua,
Ndio kinapunguza kulingana na hali ya hewa.
ambacho ni lita ngapi?
Kwa kipindi cha nani cha kiangazi uzalishaji unashuka mpaka lita 1,600,000.
Kipindi cha kiangazi unashuka lita 1,600,000. Sasa hivi kipindi cha masika mnapata kiasi gani?
Kama lita milioni 1 na milioni 2 na 160,000.
2,160,000.
Ndio.
Mahitaji ya Longido yote kuanzia Sinya mpaka hapa mmeniambia ni lita 2,000,000 na laki ngapi? Na laki nne. Na huu mto unatoa maji au hutoi maji?
Kwa sasa hivi ndio tunautumia, ndio chanzo kinalotuleta maji hapa.
Kwa lugha nyingine, huu mto kama unatoa maji na mahitaji yenu ni 2,400,000. Kwa hiyo mna upungufu wa takriban lita 300,000 tuseme. Kwa sababu hapa ni karibia 240,000, si ndio?
Hiyo 2,400,000 ni kwa ajili ya Namanga peke yake na Kimokoa. Hatujaweka mahesabu ya Longido bado.
Jamani, mbona tunaulizana maswali afu tumesema nimeuliza kutokea Sinya kuja mpaka hapa.
Ndio. Ndio.
Maana yake ili eneo lote mahitaji yenu umesema lita ngapi?
Ndio. 2,400,000.
Kama 2,400,000. Mto Simba unawapa milioni 2.16.
6. Ndio.
Kwa hiyo mnapungukiwa ngapi? 2.4, maana yake 240,000.
Kama tunayaleta yote huku bila na kuiacha Longido. Lakini kama tunaweka na Longido maana yake ile figa inakwenda 3,900,000.
Haina shida. 3,900,000.
Ndio.
Mkichukua 2,400,000 mkajumlisha na hii 2,100,000.6, mnapata 4,400,000.6. Maana yake ukitoa kwenye 3.9 unabakiwa na nyongeza ya maji lita 560,000,
Ndio.
si ndio?
Ndio.
Kwa hiyo tunategemea mradi ukikamilika wote mnaweza mkawa na nyongeza ya 560,000.
Ndio.
Mshawahi kukaa mkapiga mahesabu ukuaji wa wilaya yenu ya Longido na mahitaji, yani population vis-a-vis upatikanaji wa maji, ili tuweze kuwa na permanent solution? Wewe si ndio Longido?
Hizo hesabu zipo na hiki kiasi ambacho kinaongezeka, kuna maeneo mengine ambayo tutafanya extension nao wanahitaji wa maji.
Kwa sababu kwa mantiki hiyo tukiwa kwenye kipindi cha masika tunapata full production, tunapata haya maji kiasi hicho.
Ndio.
Lakini kumbuka umeniambia huwe inashuka mpaka kwenye milioni 1 na laki
Na 500,000.
na laki 5.
Ndio.
Maana yake ikifika kwenye kipindi cha kushuka tutapata chanzo kimoja tu cha kisima cha Sinya chenye uhakika. Huku Mto Simba tutapungukiwa maji. Tukipungukiwa maji, unajua unaondoka karibia ngapi? Karibia laki 6.6. Na huku excess tulionayo ni 5.6. Maana yake tutakuwa bado tuko kwenye mahitaji, tuko kwenye negative 1.6. Kwa hiyo ikifika kiangazi hatuna maji ya kutosheleza na tuna upungufu. Ikifika masika tunachekelea. Mpango wenu kama wataalamu kuliondoa ile tatizo ukoje?
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mpango uliopo ni kuendelea na investment tu, kuongeza vyanzo vya maji kama alivyosema.
Kwa hiyo mna mradi mwingine unaendelea,
Tuna miradi midogo midogo ambayo itaongeza uzalishaji.
itaongeza pia. Nakushukuru. Mpe mtaalamu hapa. Visima 56 kwenye mradi wa bilioni 520 vimetengewa shilingi ngapi? Na mtandao wake wa kilomita 900.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa,
Jamani, mtanisamee, huku tunaishi kwa hesabu tu. Kama hujui namba utuie razi.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, naomba niseme kwamba sina kumbukumbu sahihi kwamba ni kiasi gani katika bilioni 520.
Hela zetu hizi wananchi, mnasahau vipi? Au sisi tunaotupa maganda ndio hatusahau, mnaokula ndizi ndio mnasahau?
Hapana.
Hawa ni wananchi wanataka kujua pesa zao zilizopangwa kwenye mradi wa maji zikatengwa bilioni 520. Bilioni 500 na ndani yake mkawekewa mpango wa kujenga visima 56 na mtandao wake wa kilomita 900. Kwa mapenzi makubwa mlionayo chini ya Aweso mkaamua mtuletee wana Longido na sisi tusiteseke. Haya, kisima kimekamilika milioni 600. Nataka kujua katika kila kisima mpango ni shilingi ngapi na mtandao wake.
Pesa kamili Mheshimiwa, mpaka niangalie kwenye nyaraka.
Jamani wataalamu, narudia tena, mkija kwenye mikutano yangu mje na majibu.
Sawa.
Hizi ni kazi zenu, ndizo mnazolipwa nazo. Hawa ndio waajiri wetu.
Nimekuelewa Mheshimiwa.
Haya, tupatie majibu. Nyaraka hauna?
Nyaraka Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa sina, lakini average ya kisima kimoja ni kama ile tulioitamka kwamba ni milioni 600 kwa kisima kimoja.
Haya, mtandao wake katika kilomita 900, kila kilomita moja mkoa unatumia shilingi ngapi?
Hiyo Mheshimiwa, mpaka nifanye hesabu kwa sababu unaposambaza maji ukubwa wa bomba unatofautiana, kwa hiyo sio kila kimoja.
Si hata uchimbaji kwa mfano pale mmechimba mita 300 kwenda chini.
Ndio.
Kwa nataka kuniambia visima vyote 56 mmechimba mita 300.
Kuna vilivyokuwa na 280, kuna vilivyokuwa na 310.
Haya, mbona umetupa average ya milioni 600 tumekubali? Kwa nini kwenye kilomita usipewe average tukapiga mahesabu pia? Ni hela zetu. Yaani jamani, mwenye duka ni nani? Sasa nataka kujua hesabu ilivyokwenda na penyewe anakuambia kaangalie. Mama, tusaidie basi ndugu yangu. Haya, nikienda Arusha jiji leo
Ndio.
nikauliza kilomita 900 zilizotengenezwa kwenye mtandao wa maji nitazipata?
Mheshimiwa, kwenye mtandao wa maji safi utakuta kilomita 680, mtandao wa maji taka utakuta kilomita 200
Zinapungua kilomita 20.
kama 20.
Ziko wapi? Nitazikuta wapi? Ziko kwenye familia zenu au?
Hapana mkuu, ile nilitoa average ya kilomita 900.
Kwa hiyo sio 900 kamili.
Nili round off, ndio.
Kwa hiyo ni 880.
600 kama 880 hapo.
Tukienda wilaya nyingine itafika hiyo hiyo au itazidi kupungua? Sababu tumeanzia kule Isinya 900, hapa 880.
Haiwezi kubadilika.
Kesho tunaenda Karatu zitakuwa ngapi?
Haiwezi kubadilika mkuu.
Hasa dada yangu nisaidie basi.
Ndio.
Kwa hiyo mliamua mchimbe kile kisima afu kibaki hakina maji. Yaani wananchi hawapati maji.
Hapana, kwa sababu tuliona unapotaka kufanya mradi wa maji.
Hata kuwapa tu wale wananchi wa pale karibu kwamba angalau wayaonje wakati ndugu zao walioko kumbali wanasubiri. Nimeenda kisima pale kimefunikwa.
Tuliona mkuu tupate kwanza at least chanzo, kwa sababu unapokuwa huna hata chanzo unakuwa ni
Kwa hiyo chanzo kingekimbia.
kwa sababu tulifanya utafiti na kupata chanzo, kwa hiyo ilikuwa ni hatua moja. Hatua ya pili ni kuendeleza.
Haya, kwa hiyo kwenye bajeti hii mna uhakika mtapata hizo pesa.
Tumehakikishiwa hivyo na sisi tuna imani hiyo.
Haya, wananchi wa Longido na hasa wakazi Longido ni ndio wilaya yenu. Mtaalamu wetu ametuambia maji mnapata 40%. Haya, kuna diwani wa hii kata yuko wapi? Haya, mheshimiwa diwani, tunaomba utupe maelezo. Maji unapata kiasi gani?
Mkuu, kama alivyosema, inawezekana tunapata 40%. Tatizo liko hivi, tatizo liko kwenye usimamizi wa mradi.
Aha.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, nililalamika kwenye kikao chako kule mkoani Arusha kuhusiana na vituo vya umma. Wakati ule kulikuwa hakuna vituo hata vinne vinavyohudumia. Baada ya wewe kutoa maelekezo kwamba waje wakae na mimi, tulipokaa mkuu, tukakubaliana vitapatikana vituo 21 vitakavyohudumia. Baada ya maelekezo hayo, pamoja na kwamba kuna mgao, vile vituo vilianza kutoa maji. Sasa wananchi wanauliza, mbona baada ya mkuu wa mkoa kuagiza maji yamepatikana, hizi siku nyingine yalikuwa wapi? Mheshimiwa mkuu wa mkoa, hawana tatizo na mgao hao wananchi, hawana tatizo kabisa. Kwanza nasikitika, huyu mzee alikuwa mlezi wetu Makaidi. Tulikuwa na maji machache sana ya kutoka Kenya, lakini huyu mzee alitusimamia, alitulea. Wananchi hao waliridhika na mgao wa maji yale machache. Leo tunasikitika baada ya hii kampuni kubwa kuchukua na tumepata nyongeza ya maji kama alivyotuhurumia Mama Samia. Ndio shida imekuwa, yani hakufai mkuu. Ninachotaka kukuambia mkuu, sio tatizo kubwa la maji, ni usimamizi mbovu wa maji mkuu. Naomba kuwasilisha.
Namanga we. Siku ile kwenye kikao changu ulikuwepo pale mkoani.
Nilikuwepo mkuu.
Zile taarifa ulizonipa kwenye kile kikao zilikuwa za ukweli?
Ni za ukweli.
Kwa nini baada ya maelekezo yangu maji yamepatikana?
Mheshimiwa mkuu wa mkoa.
Na kwa nini mliniambia kwamba wananchi hawataki yale maji ya vizimba kwa sababu wana maji yameunganishwa kwenye majumba yao? Si ndio hivyo mzee? Hebu mrudishie mzee microphone, diwani wetu.
Mheshimiwa mkuu wa mkoa.
Siku ile mpaka diwani nikamsimamisha. Ndugu zangu wananchi, niliambiwa maji mnayo kiasi kwamba, sikilizeni nilivyoambiwa. Maji mnayo, mmeshaunganishiwa sana, maji yamewafuata nyumbani kiasi kwamba hamuhitaji maji ya vizimba, na ndio maana vizimba vinafungwa. Si ndio kwa hivyo mzee?
Ndivyo ilivyokuwa mkuu wa mkoa. Na mimi niliomba, ndiyo mkuu,
Na wewe ukaomba kwamba mkuu, vile vizimba wananchi wanavihitaji kwa sababu hawana maji, na ni mradi uliotumia bilioni ngapi?
Ilikuwa ni pesa shilingi ngapi?
Mama alitoa bilioni 8 kwa ajili ya hii kata tu ya Namanga.
Mradi uliotumia bilioni 8. Alafu vile visima vikafanya nini? Vikafungwa ile vizimba kwa sababu maji mmeunganishiwa. Wana Namanga hamuhitaji tena kusomba maji kwenye vizimba. Kwa nini mlinipa hayo maelezo na mimi nikatoa maelekezo mkae na diwani ili mpitie upya hivyo visima mlivyo, hivyo vizimba mlivyovifunga? Na leo diwani anakiri vizimba vingapi mmevifungua?
Kwa sasa hivi katika vile 21 tulivyokubaliana, 19 vinatoa maji, walivyobakiza ni viwili.
Ndio.
Kwa hivyo swali ni kwamba kwa sasa baada ya kuelekeza mkuu wa mkoa, maji yametoka wapi?
La pili kwenye hilo swali, wakati wananiambia wananchi wa Namanga wameunganishiwa maji hawataki kwenda kwenye kizimba, walikuwa wanamaanisha maji yapi?
Na ndio mkuu, nilivyoomba vile vizimba vitoe huduma ni kwamba hawa waliounganishiwa maji majumbani wenyewe majumbani kwao hakuna maji. Niliomba vizimba ili waweze kujisaidia kwenye hivi vituo vya umma kwa sababu majumbani kwao hakuna maji.
Ehe. Haya, mpe kaka yangu hapo, mtaalamu wa maji mwenyewe.
Mheshimiwa Mkuu,
Binadamu anatakiwa anywe maji lita ngapi kwa siku?
binadamu sina hizo data za kibiolojia sijazifanya bado, lakini naomba niseme
Mwenye maji hajui mahitaji ya maji.
isipokuwa
Hii kazi tamu sana hii. Yaani wewe hujui, kwa sababu ili uweze kumsaidia kiongozi wako kama hivi wewe, ili umsaidie mkuu wa wilaya lazima ujue mahitaji ya maji, lazima upige mahesabu ongezeko. Ukisikia pale hospitali Longido pale watoto wamezaliwa, wewe kichwani mwako unajua mteja huyo kaongezeka. Ukisikia mtu amekufa, wewe lazima ujue kichwani mwako nimepunguza mteja. Maana yake lazima upige mahesabu kwa ongezeko tulilonalo kwa idadi ya wananchi wa wilaya nzima ya Longido, baada ya miaka miwili mitatu mahitaji yatakuwa kiasi gani? Hiyo lazima iwe ni ndoto yako. Jamani, ona kazi moja tu ya kuwaza asubuhi mpaka asubuhi maji. Ukipewa ukuu wa wilaya sasa ufate maji, uwaze afya, uwaze barabara, uwaze umeme, uwaze kilimo na mifugo, uwaze na kuleta watalii, utaweza kweli shehe? Haya, siku ile mle ndani uliniambia wananchi hawahitaji maji, mmewapelekea nyumbani mwao. Maji yapi mliwapelekea?
asante Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa. Maji tunayopelekea ni hayo ambayo tulikuwa tunazungumzia Mto Simba, isipokuwa na sisi tuna changamoto kwa upande wa maji connection ambayo tumefanya tayari wateja 800 na zaidi wameunganishiwa maji nyumbani, lakini kila tukitaka kustabilize tupeleke maji ya kutosha, kuna changamoto tunakutana nazo.
Ehe.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mimi simalizi wiki mbili bila kwenda porini kuangalia hilo bomba, kwa sababu wao wenyewe ndio wanakatakata kila wiki na watangazia kwamba kuna breakdown imetokea. Ukienda unakuta ni wamekata na sime. Kwa hiyo ndio
Wanakata na sime. Anayekata na sime, mmekamata watu wangapi wanaokata na sime?
Mheshimiwa Mkuu, kwa sababu issue hizi ni za kinani, mimi huwaga natoa taarifa
Unatoa taarifa kwa nani?
na kwa mkuu wa wilaya huwaga tunamwambia na anashughulikia kweli, anatusaidia sana.
Ndio maana nakuuliza wangapi ambao wameshakamatwa kwa kuharibu miundombinu ya umma?
Wapo
Eh?
kuna ambao walishaitwa wakawa,
Eh?
kuna ambao sisi tumeshatoa.
Eneo hilo nao katwa maji ni eneo moja hilo hilo.
Hapana, wanakata kwa kwama. Kwa mfano Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, hapa nyuma ya mizani hapo, nyuma ya mzani wa TANROADS hapo. Nyuma hapo wamekata, tumeziba tu kwa muda kwa hofu ya kwamba watakosa maji, malalamiko yatakuwa haya haya. Kwa hiyo tumefix kwa muda wakati tunasubiri tuweze kuchomelea upya.
Siku ile kwenye mkutano wangu kuniambia wananchi wanakata.
Hiyo ndio changamoto kubwa sana.
Uliniambia habari ya wananchi wana maji na wanaunganishiwa. Unajua ndio maana nasemaje? Wananchi mnanisikiza?
Ndio maana watu wanataka tuje wenyewe tujione. Ukibaki kule ofisini unadanganywa, unaamini kila kitu kiko shwari, kumbe huku chini mambo hayaendi inavyofanya nini. Na mimi nawasihi viongozi wenzangu, twendeni tukawasikilize wananchi, watupe mrejesho wa huduma tunayowapatia. Tukikaa maofisini tu kule ni rahisi kumlaumu mtu anayeenda field, kwa sababu wewe umekaa huku juu unajua kila kitu kiko. Na siku ile mzee nilikuahidi nitakuja. Sasa hii 40% ni ya mto Simba, haihusiani na vizimba. Haya, mna vizimba vingapi sasa hivi?
Vizimba ni kama alivyosema Mheshimiwa Diwani vimefikia 21, lakini ninavyofanya kazi ni 19.
Okay, jumla ya vyote viko vingapi?
Vilikuwa 30.
Haya, katika 21 vinabaki 9, viko wapi?
Bado tunaendelea navyo, lakini kuna maeneo ambayo bado niseme tu mkuu kwamba hata ile kutunza hivyo vizimba wenyewe vingine wameshaiba tayari tunavyozungumza hapa. Wameshang'oa nani zile stand pipe baada ya kufunga tu. Na mwenyekiti wa mtaa nimemshirikisha, wa mtaa huu anafahamu kwamba sisi tunafunga, wao wanang'oa.
Sasa wananchi mnisaidie.
Sasa sisi
Mtaalamu wetu anasema tunakata bomba, tunaiba mpaka na nini?
Karibuni mkuu.
Kwenye wajumbe wako wa ODC mlishawahi kuandika maazimio yote juu ya uhitaji wa maji na watendaji ambao mnaona ni chanzo cha migogoro ya kuwanyima maji?
Ndio. Mkuu, naomba urudie.
Kwenye ODC yako wewe na mtendaji wa kata na wenye viti wa vitongoji na vijiji unavyoviongoza wewe, mlishawahi kukaa mkasema tatizo la maji ni kubwa, lakini tunasumbuliwa na utendaji kazi wa 1 2 3.
Ndio. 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 Ndio.
Ingefanyika hivi, ingefanyika hivi, tusingekuwa na shida kubwa kama tuliokuwa nayo.
Ndio.
Mlishakufanya hivyo?
Tulishafanya mkuu, na labda niingie kwenye mpango kazi wetu ili usikie. Kwenye mpango kazi wetu tulikuwa tumepitisha vituo 31 na vyote vilikuwa vinatoa huduma, na ndio sababu nikampointi kakaangu Makaidi.
Na mlitumia shilingi ngapi? Yaani mradi wa hivi vituo vyenu umetumia shilingi ngapi?
Hivi vituo mkuu ni tofauti na fedha alizoleta Mama Samia, walivikuta tulishavitengeneza
Vituo 31.
hivi 31.
Na pesa aliyoleta mama ni shilingi ngapi?
Pesa aliyoleta mama bilioni 8 ilikuwa ya kusapoti huu mradi. Sasa badala ya
Aya, ngoja mzee, bilioni 8 imetumikaje? Mimi kwenye hela nataka nijue tu.
mkuu, matumizi yao waulize watu wa maji.
Ndio haya nataka mpe microphone.
Naam.
Bilioni 8 imetumikaje?
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, fedha tuliyopokea wizarani na kuitumia ni bilioni 5.4. Hiyo ndo fedha ambayo tuliitumia kuleta maji kutoka Longido mpaka hapa Namanga. Lakini kulikuwa na awamu ya kufanya usambazaji wa maji ambayo hiyo supplier bado hajalipwa na invoice ziko wizarani, lakini alishaleta anadai kama milioni 800. Kwa hiyo ukijumlisha hapo unapata kama bilioni 6.
Wewe umesema hivi.
Ndio.
Umesema pesa mlizopewa nyinyi ni bilioni 5.4.
Ndio.
Sasa hizi zingine mmezitoa wapi? Hizi milioni 800.
Kwa sababu tunaingia mkataba na supplier wa bomba ambaye ameleta bomba na
Haya. Mdiwani anasema pesa iliyoletwa na Rais Samia ni bilioni 8.
hiyo bilioni 8 anayoiongelea anamaanisha bomba kutoka Longido mpaka hapa Namanga ilikuwa ni bilioni 6.
Ndio kiasi gani?
Ilikuwa na usanifu wa bilioni 6.
Sio bilioni 8.
Na anaendelea, kuna ile distribution hapa ilikuwa na bilioni 2.0. Kwa hiyo ni jumla ya bilioni 8, lakini sio fedha iliyotumika kwa sababu tulifanya kwa force account. Kwa hiyo tukawa tuna Mafundi wa ndani na magari ya ndani pamoja na mashine za ndani.
Edo, kwenye hesabu kuna mkorogo mwingi sana unajua. Bosi wangu umeniambia wewe kuna bilioni 5.4. Haya maelezo mengine tena yanatoka wapi? Yaani maana yake tafasiri ya kwanza tungeishia hapo.
Mheshimiwa Mkuu.
Kwa mfano, tungejua diwani anajua pesa zilizoletwa ni bilioni 8. Wewe mtaalamu unasema ni bilioni 5 point ngapi? 4. Maswali yakiendelea zinaanza kuongezeka. Mbona mnanichanganya?
Hapana mheshimiwa, ukiangalia usanifu hiyo anayoongea bilioni 8 ndio hiyo nimeichanganua hivyo. Bilioni 8 ilikuwa ni usanifu, lakini wakati wa utekelezaji tunatekeleza kwa awamu kutokana na mazingira ya site na baadaye tuliamua.
Kwa hiyo tukubaliane kwamba alichosema mpango wa fedha ilikuwa ni bilioni 8 ndizo ambazo rais alielekeza.
Yuko sahihi.
Sasa kwa nini mwanzo kusema tu hivyo? Mnaanza kutofautiana alafu mwishowe mnakuja kujikuta mko sawa.
Hapana, yuko sahihi.
Sababu huyu ni kiongozi amechaguliwa na wananchi. Akisema bilioni 8, wewe ukasema bilioni 5.4, kuna hela hapo haionekani. Zaidi ya bilioni 2.6 zimeenda wapi?
Yuko sahihi ile bilioni 8 aliyoitamka.
Kulikuwa na shida gani za kusema kwamba mheshimiwa diwani anachosema bilioni 8 ni kweli, lakini mchangano wake ni 1 2 3, toto nakuja kwenye bilioni 8. Kwa taarifa yako toto yenyewe sio bilioni 8, ni bilioni 8.4. Milioni 400 ziko wapi?
Samahani sijakuelewa mheshimiwa.
Hesabu. Umeniambia bilioni 5.4
Ndio tulizopokea mpaka sasa.
ndio mlizopokea. Ukaniambia tena kulikuwa na bilioni 2.4. Na ukasema mradi ili ukamilike ni bilioni 6.2.
Hapana. Naomba nirudie maelezo samahani mheshimiwa mkuu wa mkoa. Nimesema kwamba bilioni 8 aliyoitamka.
Jamani wananchi, naomba moja la mwisho mnikubalie. Huu mradi wa maji una takriban karibia kilomita 35 kutoka Sinya kuja hapa Namanga. Na pale wameshachimba kisima chenye urefu wa mita 300. Na ameniambia wametumia almost milioni 600. Lakini huu ni sehemu ya mradi wa bilioni 520 ulioko jiji la Arusha, uliokuwa umetengewa pia kuwa na visima 56 na mtandao wake wa takriban kilomita 900, lakini hapa kaniambia zimepungua kuwa 880 na ndani yake kuna kilomita 640 kwa ajili ya maji safi na zilizobaki ni kwa ajili ya maji taka. Makamu wetu wa rais na wananchi mliongea naye na akatoa ahadi, si mnakumbuka? Na ahadi ya kiongozi wetu ni ahadi ya rais wetu. Maana yake ahadi ya Dr. Philip Mpango, makamu wa rais, ndio ahadi ya rais wa Jamhuri ya Muungano. Makamu wa rais hawezi kutoa ahadi bila kupata kibali kutoka kwa nani? Kwa mheshimiwa rais. Kama ambavyo sisi hatuwezi kutoa ahadi bila kupata kibali kwa waziri wetu wa TAMISEMI. Tunaenda hivyo, tunaachiana vyeo na kauli zetu zinatofautiana kutokana na nafasi tulizokuwa nazo. Lakini pia waziri wetu wa maji Aweso, ambaye mimi namwamini katika utendaji wake wa kazi, ameniambia ameiweka kwenye bajeti bilioni 14 kukamilisha huu mradi wa maji. Tafasiri yake bajeti 2024/25 itakwenda kutokoa na kutuondolea tatizo la maji na kufanya kuwa na nyongeza ya lita milioni 2,400,000 kwa siku, ili wasaidiane na Chasimba mto wetu ambao unatupa karibia milioni mbili pointi ngapi? 16. Na hapo tutakuwa na maji ya nyongeza takriban karibia lita 560,000, hasa kwenye kipindi ambacho sio cha nini, cha kiangazi. Kwenye kipindi cha kiangazi tutakuwa na upungufu wa takriban lita 160,000. Tuna nyongeza sasa ya visima ambavyo tunaviita vizimba, na pesa tayari Daktari Samia ameshatoa. Mnaweza kuona wana Longido na ndugu zangu hapa Namanga jinsi ambavyo rais wetu anaendelea kutupigania ili tupate maji ya uhakika. Pesa ambazo mtaalamu wetu amesema takriban bilioni 8, lakini wameenda kwa awamu na kutumia force account na tayari wameshatumia takriban bilioni 5.4. Malengo ya diwani wetu ni kupata maji kwenye vizimba 31. Hapa tulipo tayari wameshaanza kupiga hatua, tuna vizimba 19 na vilivyopo ni 21. Matumaini yangu baada ya kikao hiki, na kwa kuwa na wao najua ni watu wazima, watakuwa wamejifunza kusimama mbele ya watu wakakuzomea haina heshima. Heshima ni kuwafanyia kazi wananchi wawe na moyo wa furaha na shukrani kwa kazi njema wanayofanyia. Ningetamani kitengo hiki cha maji mjitathmini na mkae na mheshimiwa diwani, vile vizimba ambavyo vinatakiwa vitoe maji vitoe maji. Lakini cha pia, kakaangu, kwa umri wako huo sio jambo jema kudanganyana. Siku ile kwenye ukumbi mle ulichanganyikiwa hata taarifa kwa unanipa za tofauti. Si unakumbuka? Si unakumbuka? Mpe microphone aitike kabisa tujue.
Nakumbuka mkuu.
Unakumbuka?
Ndio.
Sitaki tena hiyo tabia.
Sawa.
Narudia tena, kila mtendaji lazima ajiamini na aishike idara yake kikamilifu ili tupate taarifa sahihi, si ndio? Mheshimiwa diwani, kutana na mkuu wa wilaya, vizimba vyote mlivyovipangia mkakati vitoe maji, wananchi wapate maji. La pili, Mheshimiwa mkuu wa wilaya, yule mwananchi hajalewa, na hata kama amelewa, ile ni pombe nzuri. Tunatofautiana watu wengine, inabidi uweke mambo sawa upate nguvu ya kusema jambo la ukweli, si ndio? Amesema maji wanapata ka kikundi ka watu fulani maarufu wenye heshima zao, walio wananchi wengi ambao ndio walipa kodi na wapiga kura hawapati nini? Tarehe 1 unipe ripoti ya uchunguzi wako, kwa nini kwenye hii kata ya Namanga hata kama ni mgao, ni mgao kwa watu wote,